Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa hatua za makusudi zinapaswa kuchukuliwa ili kuzuia na kupunguza madhara yatokanayo na maafa, ingawa ni vigumu kuzuilika moja kwa moja. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo hii leo katika uzinduzi wa nyumba za maafa katika kijiji cha Nungwi kilichopo mkoa wa Kaskazini Unguja, pamoja na zile zilizopo Tumbe mkoa wa Kaskazini Pemba, zilizojengwa kwa ajili ya wananchi walioathiriwa na mvua za masika za mwaka 2017, ambapo hafla ya uzinduzi huo ilifanyika huko Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa miongoni mwa hatua zinazopaswa kuchukuliwa ni kuendeleza mipango miji ambayo inabainisha sehemu za ujenzi wa makazi, sehemu za mabonde zisizopaswa kujengwa, maeneo ya kilimo, maeneo ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na maeneo ya huduma za jamii.
Ingawa hatuwezi moja kwa moja kuzuia maafa, tunapaswa kuendelea kuchukua hatua zitakazotuwezesha kujitayarisha na kukabiliana nayo na kupunguza madhara yake pale yanapotokea. Miongoni mwa hatua tunazopaswa kuchukua ni kuendeleza mipango miji ambayo inabainisha sehemu za ujenzi wa makazi, sehemu za mabonde zisizopaswa kujengwa, maeneo ya kilimo, maeneo ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na maeneo maalum kwa ujenzi na usambazaji wa huduma za jamii.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa ujenzi wa nyumba hizo umelenga kuimarisha maisha ya wananchi baada ya kupatwa na maafa, ambapo Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa maafa na majanga yamekuwa yakijitokeza katika nchi zote duniani kwa namna mbalimbali, ambapo hakuna hata nchi moja iliyoweza kuwa na teknolojia ya kuzuia majanga na maafa yasitokee.
Maafa na majanga yamekuwa yakijitokeza katika nchi zote duniani kwa namna mbalimbali. Hakuna hata nchi moja iliyoweza kuwa na teknolojia ya kuzuia majanga na maafa yasitokee. Tunaendelea kushuhudia kuwa hata nchi zilizoendelea hupata taharuki kubwa pale zinapokumbwa na maafa kama vile vimbunga, tsunami, matetemeko ya ardhi, mafuriko, moto na mengineyo.
Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi amewahimiza wananchi waliopata nyumba hizo wazitunze vizuri, wadumishe usafi katika eneo lote hilo na waishi kwa kuzingatia misingi ya upendo, udugu na ujirani mwema. Naye kaimu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Saada Mkuya amesema kuwa jumla ya familia 54 ambazo zina idadi ya watu 291 kwa Unguja na Pemba wanaishi katika vijiji hivyo, ambapo pia wanafunzi wa maandalizi na msingi 277 wanasoma katika vijiji hivyo, wakiwemo 151 Nungwi na 126 kwa upande wa Tumbe. Amesema kuwa kwa upande wa vituo vya afya tokea vifunguliwe tayari wananchi 954 wamepatiwa matibabu na huduma mbalimbali za kiafya, wakiwemo 230 Tumbe na 724 Nungwi, ambapo pia kuna msikiti ambao unachukua waumini 200 wa Kiislamu ambao unahusisha sehemu ya kusalia kwa kina mama.
Huu umeakisi vile vile dhamira ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wananchi wake kwa kufanya kwa vitendo, na leo hii tukishuhudia jumla ya familia 54 ambazo zina idadi ya watu 291 Unguja na Pemba wakiishi katika vijiji hivi.
Naibu Katibu Mkuu wa Mwezi Mwekundu alielezea pia jinsi taasisi hiyo ilivyofarijika katika kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na kuwataja viongozi wakuu wa UEA ambao nao wameonyesha kuunga mkono juhudi hizo.
Mradi umetolewa na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, yeye ni Deputy Supreme Commander of UAE Armed Forces na ni Crown Prince wa Abu Dhabi, pamoja na Sheikh Hamdan bin Zayed Al Nahyan ambaye ni
Mapema Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Thabiti Faina alisema kuwa ujenzi wa nyumba hizo unatokana na athari za mvua za masika zilizonyesha mwaka 2017, ambapo nyumba zipatazo 6,005 ziliathiriwa na kwa upande wa Unguja na Pemba.
Wa vijiji hivi unatokana na athari za mvua kubwa za masika za mwaka 2017 ambapo nyumba zipatazo 6,005 ziliathirika Unguja na Pemba. Nyingi ya nyumba hizo ni zile zilizomo katika maeneo hatarishi yakiwemo mabondeni na njia asili za maji.